Kamala Harris amesema leo kwamba utawala wa Biden umefikia uamuzi rasmi kwamba Russia imetekeleza ukatili dhidi ya ubinadamu kwa uvamizi wake nchini Ukraine wa takriban mwaka mmoja. Harris ambaye aliwahi kuwa mwendesha mashtaka alisema katika mkutano wa usalama mjini Munich kwamba wamekusanya ushahidi wa kutosha pamoja na kufahamu viwango vya kisheria na kwa hivyo hawana shaka kwamba ukatili dhidi ya ubinadamu umetekelezwa. Ameongeza kusema kwamba wale wote walioshiriki kwenye ukatili huo pamoja na viongozi walioamuru watawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Matamshi ya Harris yamekuja wakati viongozi wa mataifa ya magharibi wanakutana mjini humo ili kutathmini kuhusu vita hivyo vibaya zaidi barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Washington inatumai kwamba itaweza kumtenga rais wa Russia Vladimir Putin pamoja na kuchukua hatua za kisheria ili kuwaajibisha maafisa wa serikali yake kupitia vikwazo pamoja na mahakama za kimataifa. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, wakati akihutubia mkutano huo wa Munich kwa njia ya video, amesema kwamba hakuna njia nyingine ila ushindi wa taifa lake kwenye mapigano hayo. Amesema kwamba kila mara Russia inalenga silaha dhidi ya Ukraine ni sawa na kuielekeza kwa jirani zake. Maelfu ya wafanyakazi kutoka umoja wa chama cha wafanyakazi nchini Tunisia UGTT mapema leo wameingia mitaani katika miji minane nchini humo kulalamikia sera za Rais Kais Saied, wakimshutumu kwamba sera zake ambapo zinajaribu kukandamiza uhuru wao zikiwemo haki za kuwa wanachama wa umoja huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, maandamano ya leo ni mwendelezo wa mivutano kati ya umoja wao na utawala wa Saied kufuatia kukamatwa kwa watu wanaopinga serikali wakiwemo wanasiasa, wanahabari, majaji wawili pamoja na maafisa wa ngazi ya juu wa UGTT. Ukamataji huo umezua wasiwasi wa kuendelea kwa msako dhidi ya wapinzani na kupelekea ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu kuomba kuachiliwa mara moja kwa wale waliozuiliwa. Mmoja wa viongozi wa chama hicho Othman Jalouli, wakati akihutubia waandamanaji, amesema kwamba serikali ya Saied ina nia ya kuzima sauti ya umoja wao. Baadhi ya miji iliyoshiriki kwenye maandamano hayo ni pamoja na Jenduba, Tezoa, Monastir, Bizerte, Kasserine, Kairouan na Nabeul. Maandamano zaidi yamepangwa katika siku zijazo kwenye miji zaidi. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Tunaendelea nazo habari muhimu za dunia. Korea Kusini na Japan zimesema mapema leo kwamba Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu karibu na ufukwe wake wa mashariki, likiwa la pili la kichokozi mwaka huu. Kulingana na mkuu wa jeshi la Korea Kusini, silaha hii inakisiwa kurushwa kutokea eneo la Sunan karibu na mji mkuu wa Pyongyang saa 11 na dakika 22 za jioni kwa saa za huko. Jeshi linaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini muundo, kasi pamoja na umbali uliosafiri. Wizara ya ulinzi ya Japan imeitaja silaha hiyo kuwa aina ya ICBM iliyochukua zaidi ya saa 1 angani kabla ya kuanguka kilomita 200 magharibi mwa kisiwa cha Oshima kilichoko Hokkaido. Hatua hiyo imefuatia onyo lililotolewa na wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini dhidi ya mpango wa Marekani wa kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi na Korea Kusini kwamba yangetumbukiza peninsula ya Korea kwenye hali ya taharuki. Alhamisi iliyopita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilifanya mkutano wa faragha mjini New York kujadili mwenendo wa Korea Kaskazini pamoja na udhibiti wa silaha, kwa mujibu wa taarifa kwenye mtandao wake. Na shirika la kutetea haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch limesema mapema leo kwamba hatua ya Russia ya kukataa kutoa taarifa kuhusu alipo mfungwa mmoja wa kisiasa imezua wasiwasi kuwa huenda amepotezwa kwa lazima. Familia ya Andrei Pivovarov pamoja na wakili wake hawajaweza kuwasiliana naye tangu Januari 18 pale alipoandika barua ikiwafahamisha kuwa anahamishwa kutoka jela la St Petersburg hadi kwenye jela lingine lisilojulikana. Kupitia taarifa, shirika hilo limesema kwamba Russia inahitaji kumwondolea kifungo hicho na kumwachilia mara moja, na kwa sasa iruhusu familia yake pamoja na wakili wamwone. Julai mwaka jana, Pivovarov alihukumiwa kifungo cha miaka 4 kwa kuongoza vuguvugu la kisiasa la Open Russia Civic Movement kinyume cha sheria. Tangu Disemba amekuwa akihamishiwa kutoka jela moja hadi nyingine, ila familia wake wala wakili hawajafahamishwa alipo.
Nchini Uganda leo Rais Yoweri Museveni amerudia kauli yake ile ya kusema kwamba yeye maswala ya ushoga nchini mwake hayatastahimiliwa kabisa. Basi
Ametaka kanisa vile vile kuangalia kwamba tabia hii haiwezi kuja. Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna shinikizo fulani, lakini katika muda unaokuendelea hivi sasa, nafikiri nusu saa hii ya kwanza katika redio tunakamilisha. Msiondoke kando ya redio yako, na wageni wetu tunaomba mbaki hapo hapo, tutarudi sasa hivi katika sehemu ya pili. Live Talk, Sauti ya Amerika. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka hapa Washington DC. Leo hii ni siku ya Ijumaa. Karibuni wapendwa wasikilizaji katika mtandao wetu wa voaswahili.com Live Talk. Hapa studio mimi ni Abdu Shakur Abud nikiwa pamoja na Mkamiti Kibayasi. Leo mada tunaozungumza hapa hii leo ni je, jukumu la wazazi na walezi katika masomo ya watoto ni yepi, hasa kutokana na vitabu vilivyopatikana na vipigwa marufuku kwamba vinakwenda kinyume cha maadili. Katika sehemu ya kwanza tulizungumzia masuala mbalimbali, kwa nini yametokea haya na wazazi wana jukumu gani. Na Judy, nikikumbuka katika mazungumzo yetu hapa tuna washirika wetu ambao wanashirikiana nasi. Kuna Judy Kihumba, mwanaharakati wa afya akili kwa kina mama baada ya kujifungua, Bupe Mwabenge, mwanasaikolojia, na Mgunga Mwanyele, mwanzilishi wa taasisi ya Baba Watoto huko Tanzania. Judy, ulikuwa unasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaunga mkono na watu wanaopinga swala hili. Kuna mzazi mmoja ambaye amesema anaunga mkono. Hebu tumsikilize maoni yake.
Asante. Mimi naitwa Salim Omar, ni mzazi wa mmoja wa wanafunzi ambaye anasoma katika shule moja hapa Tanga. Mimi nikiwa kama mzazi, kwa kweli kitendo cha vile vitabu kupigwa marufuku na serikali ni jambo ambalo pia binafsi halikunifurahisha. Halikunifurahisha kwa sababu vitabu vinavyotengenezwa, kuna taasisi, kuna serikali ambayo inapitisha vitabu fulani viweze kutumika katika mitaala ya shule na vitabu fulani visitumike. Hiyo ni kazi ya serikali yenyewe, inafahamu hivyo. Lakini tumeshangaa kuona vitabu hivi vinaendelea kusomwa na wanafunzi mpaka hatua ambayo imefikia serikali imegundua kwamba kuna vitabu ambavyo vinapotosha maadili ya Mtanzania, na ndio pale ikatoa maamuzi ya kuvifungia hivi vitabu. Lakini mimi nilikuwa ni mawazo yangu kama mzazi, nilikuwa naonelea kwamba hivi vitabu ingekuwa vimezuiwa tangu mwanzo ili visiwafikie wanafunzi, kwa sababu sasa hivi hali tunayoiona si nzuri katika jamii yetu ya Watanzania wengi. Watoto wengi maadili yanaharibika kutokana na utandawazi wa masuala kama hayo. Kumbe hivi vitabu hivyo ilikuwa havistahili kuwepo katika maadili yetu ya Tanzania.
Naam, sasa Judy, unaweza kujibu swala hili? Huyu msikilizaji naona na masuala mawili hapa, kuunga mkono na kupinga.
Mwanzo kabisa, kulingana na vile dunia ipo, watoto wetu ni lazima, hata kama tunapinga ni kweli, lakini pia watoto wetu ni lazima wajue ile dunia wanaishi, kwa sababu mimi kama mzazi naweza kuwa nalinda mtoto wangu, namfundisha maadili mema, lakini huko nje wale watu ambao anapatana nao ama ile kikundi anaenda kupatana nayo huko nje, ni vizuri na ni muhimu akuwe amepata hiyo habari, amejua ni kitu gani mzuri na ni kitu gani mbaya. Lakini kama hana information ama kama hana hii habari, ukweli kabisa ni kuwa Anaweza kujipata amejiunga na ile mambo ambayo haifai. Lakini pia hii si kusema kwamba ati tujitoe, tuseme sasa tunapea watoto wetu ile information kulingana na vile iko huko nje, bila kuangalia ama kuzingatia kwamba hao watoto wako na umri, tuende tukiwapatia habari kulingana na umri yao, kulingana na vile ile information, I would say ile information they are able to break and to understand, kwa sababu tunapowapatia habari ambayo hawako sawa kuipokea, what happens, wanaenda huko nje, wanaenda kujaribu kufanya ile mambo ambayo haifai. Lakini ningetaka kusema kuungana na sijui na mwenzangu aliongea hapo mbeleni akasema kulingana na utamaduni wetu, kulingana na vile tumezoea kufanya mambo kama Waafrika, wakati mwingine ni vigumu ku break into change. Lakini hata kama tunapoingia kwa change, tunafaa kuingia tukijua hii kitu ambacho tunaanza, hii habari ambayo tunaanza kwa watoto wetu, hii mambo ambayo tunaanzia, mwisho yake watoto wetu maisha yao ya usoni itakuwa aje? Kwa sababu kwa ile dunia tuko, it has become a small world. Pale mzazi hayuko pale kila saa kuangalia mtoto wake. Ni kweli hii wakati ni kuwa wazazi wengi wamekuwa harakati za kutafuta, harakati za kufanya kazi, harakati za kutafutia hao watoto wao. Wakati mwingine hata hawana ile wakati ama ile muda ya kuangalia zile vitabu ambazo watoto wao wanasoma ama ile information watoto wao wanapokea. Lakini mwanzo kabisa ningesema wazazi, watoto wetu waanzie kutoka nyumbani. Wazazi tujue sisi ni sisi tunaandaa watoto wetu huko nje, wanapotoka pale nje. Niko na mtoto wa 7 years, anapoenda pale nje nimemtayarisha, ukienda kukutana na watu hivi ndivyo unafaa kuelewa hii maneno, unafaa kujua hii maneno kufikia hapa, kwa sababu hii ndio umri wako. Kwa sababu badala ya kuacha wazazi tuachie watoto wetu waende kule nje, wanapewa habari na zile vyombo ambazo hazifai na zile vyombo ambazo haziwaonyeshi, haziwaangalii kulingana na umri wao. Kwa hivyo hivyo ndivyo ningeweza kujibu huyu mzazi, nimwambie ni ukweli anaposema, lakini pia tujue ni nini, ni gani ama ni nini hiyo ambayo mtoto anaweza kuithamini, ama ni nini hiyo hicho ambacho huyu mtoto kulingana na umri wake anaweza kuelewa. Ni nini hicho mtoto wangu anapoenda pale nje kusoma ama kusikia ama kuona marafiki zake wakifanya, ni nini hicho? Nimemutayarisha vizuri kwamba hata anapokutana na hizo vitabu anajua hii.
Naam, Mgunga, basi naona Judith simu yake imekatika. Mgunga, basi unasemaje? Kwa hivyo kama Judith anavyosema, inabidi kuanza nyumbani kabla yule mtoto kwenda nje, kabla hata serikali kuwa imepanga mtalaa, inabidi wazazi wachukue jukumu kwamba watoto wao wametayarishwa. Maanake kama ulivyosema hapo awali ni kwamba huwa kwa zamani tule utamaduni na mila zetu tunakuwa hatuambii watoto wetu moja kwa moja hichi kinatokea, hichi hakitokei. Unafikirije?
Mimi nakubaliana kabisa na wewe. Naomba niseme hivi, mkakati wa awali kabisa na ambao ni endelevu wa msingi wa kwanza kabisa ni malezi bora, malezi bora, malezi bora. Shida iko kwenye malezi. Hapa nilipo nimeshika kitabu ambacho bahati nzuri serikali yetu imezindua mwaka jana, mwongozo wa kwa ajili ya malezi ya familia, parenting, malezi bora kwa ajili ya kujenga familia bora, kwa sababu serikali pia imegundua kwamba shida kubwa ambayo ipo ni malezi. Hauwezi ukasema kila kitu serikali itafanya, huwezi ukasema walimu kama walezi ndio wataachia mzigo. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa kwamba mahala pa kuanzia ni kujenga uwezo wa sisi wazazi. Unajua tuna changamoto kwamba tunafikiri kwamba kwa sababu mimi Mgunga nimezaa, kwa sababu mimi dada fulani nimezaa, kwa hiyo najua kulea. No, dunia imebadilika, na ndio maana hata huu wimbo wa kusema mila na desturi tunautamka katika muktadha fulani, lakini haupasi kutuweka kifungoni, kwa sababu dunia inabadilika. Kwa hiyo huwezi ukaendelea kulea watoto kwa jinsi ulivyolelewa wewe wakati huo miaka 20 au 30 iliyopita. Sasa ninachotaka kuona hapa ni kwamba kuwe kuna jitihada kubwa. Kwanza ajue mzazi au mimi mzazi mwenyewe nijue kwamba dhamana ya kwanza ya ustawi wa mtoto wangu ni mimi mzazi mlezi. Kwa hiyo malezi yakiimarishwa, maanake hata huu mwongozo kuangalia serikali uko vizuri sana na umeshaanza kurol, umeshaanza sasa hivi kufanyiwa kazi. Kuna michezo ya redio sasa hivi inarushwa inaelezea mambo ya malezi bora, kwamba mimi mzazi nijifunze, it's not automatic kwamba kwa sababu mimi ni baba basi najua kulea.
Lichukue kabisa uamuzi mgumu wa kukaa na kujifunza mtoto huyu katika zama hizi za teknolojia ambayo nitashindwa kumzuia kuangalia TV, nitashindwa kumzuia kwenda kuangalia sijui au kuwa na simu, nitawezaje kumlea?
Some comments.
Bahati nzuri mwongozo huu ambao umetolewa na wizara husika umeeleza vizuri sana. Kwa hiyo kuna suala la kuimarisha malezi, na wazazi pia tuache visingizio vya kuona kwamba kuna mtu ambaye ana wajibu. Mwalimu ana wanafunzi 200, mwalimu ana wanafunzi si wangapi, hawezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo malezi yakiimarishwa itaweza kuzuia badala ya kuja kuanza kushughulikia na matokeo ambayo yameshatokea. Sasa kwa mfano na swala la elimu ya awali ECCD, hii ni moja eneo ambalo bahati mbaya sana halipewi uzito katika level hata ya familia tu, kwa sababu mzazi, mimi naanza kuhangaika kumshughulika na mtoto ashakuwa mkubwa, huwezi ukamkunja samaki ambaye amekwisha kuwa mkubwa, anakunjwa angali mbichi.
Naam.
Kwa hiyo malezi ile elimu ya awali ambayo nayo ni sehemu ya mzazi, lakini sehemu pia taasisi zinazohusika. Na nafikiri ukiondoa malezi, la tatu litakuwa ukiondoa wajibu wa wazazi na walezi, basi nyingine itabaki hiyo ya serikali ambayo inaifanya, nafikiri bila labda ni kukaza uzi zaidi kwamba sasa serikali ina wajibu wa kuendelea kutengeneza dira, kutengeneza miongozo, kutengeneza miundombinu ambayo itasaidia kwamba wazazi wengi waweze kuelewa hili neno, waweze kuelewa kwamba majanga yanayokuta watoto wetu, mtu wa kwanza kumlaumu ni mzazi, lakini mzazi huyu naye mwingine unashindwa kumlaumu vizuri kwa sababu pia naye elimu yake na yenyewe nayo ni kikwazo, hana uelewa wa kutosha na fanyeje kumlea mtoto katika zama hizi. Kwa hiyo malezi, malezi, malezi ndio unapaswa kuwa wimbo wa taifa ili tuzuie.
Asante sana. Asante mganga, asante mganga, naona maoni yako umesema vizuri kabisa.
Lakini
Tutaendelea kuzungumza hivyo, lakini Mkamiti, nafikiri kuna watu katika Facebook wametoa maoni yao.
Mm-hmm. Haswa na basi sekunde chache tunawasomea maoni yenu.